Yes, tumerudi tena kwenye E News kubwa kuliko and tumepiga one-on-one interview na Fido Vato all the way kutokea A-Town City, Arusha. Amefunguka kuhusiana na ile kauli ya machalii Watundu na kale kabifu ambako kanaendelea pale katikati. Tatizo ni nini? Kwa sababu jana machalii Watundu waliongea yao kwamba hawawezi wakazinguana na Fido Vato kwa sababu anaweza akawa baba mkwe wao, you know? Ehe, kupitia mtoto wake. So leo Fido Vato ana spill, tukaona bora tumcheki kwa simu, tusimiss chochote kwa sababu A-Town City si hapo. Ehe, lakini sisi tuna simu. Ngoja tumcheki Fido Vato. So kupitia E News kubwa kuliko amejabonga na sharpshooter, you know? Let's go.
Sasa Vato,
Ndio.
unajua bwana, nilipata muda wa kupiga story na machali Watundu.
Ndio.
Si unawafahamu wale machali Watundu?
Nawajua
Wadogo zako wale wadogo zako wa nyumbani kabisa wale.
watoto niliwalea sana langu ya kwanza, eh?
Sawa sawa bwana, nikawaulizaga kwamba ilishawahi kusikikaga bwana, mlishawahi kupishana kidogo. Nikauliza tatizo lilikuwa ni nini?
Ndio.
Machali bwana akasema bwana yule bwana baba mkwe wetu bwana yule sisi bwana, nikacheka sana.
Baba mkwe.
Tu kwamba yule bwana baba mkwe wetu bwana yule, yeye hataki bwana tumuolee binti yake, ndio ugomvi ulipoanzia hapo.
Mtoto wake mi mpenzi wangu, yani mtoto wake wa kwanza.
Bwana ana umri gani mtoto wake wa kwanza Fido Vato?
Mtoto wake wa kwanza na miaka 19.
20, 21.
22 sasa hivi, 21.
Eh.
Alafu na miaka 24.
Usimtaje kwa jina.
Siwezi kumtaja kwa hapendi mambo ya mtandao of course.
Kwa Fido Vato ameridhia nyinyi kuwa wakwe zake.
Ah, ndo ugomvi.
Ndo chanzo cha ugomvi.
Ni chanzo cha ugomvi.
Hao ni watoto wanaongea ujinga tu. Unajua mtoto anaongea kitu chochote. Wewe yule katika wale kuna mtu anaweza kuoa pale ukiangalia.
Si vijana wale, kwa nini wasiweze kuoa wale? Au bado unaona kama bado wana mambo mengi.
Kwa hiyo mimi ndo naolewa sasa kwamba nikatae.
Ndio hapo sasa nikaa najiuliza nikasema ngoja nimtafute Vato aizungumzie hii, eh?
Wao waongee ukweli, wao waongee ukweli. Ugomvi ulianzia usinichi wao. Mimi nilikuwa nawakataza wao wasifanye mambo mabaya, wanaenda huko kwenye kunywa mapombe, wanashikwa na maaskari usiku huko, wanazunguka na matoyo na kawachapa. Baada ya kumchapa yule mmoja, watu wengi hawajui full story, unajua namsoma jombo. Kwa hiyo nikaitwa polisi, watoto kesi waliofungua wao, si kama nimewachapa, nimewatishia pipe, unanielewa jombo? Hakuna hivyo, nikarushiwa mavitu kibao.
Do. Sawa.
Kawa watoto wana shida, kabla sijawatoa hakuna mtu hata mmoja aliwahi kuwapigia simu. Kwa hiyo wale maadui zangu wakaona hii ndio chance ya kuchukua chance.
Kumbe vijana kumbe ndo walikuwa wrong kumbe.
Vijana nimewasaidia sana, nimewapangisha mpaka nyumba, wamekula kwangu, wamekaa miaka mpaka wametoka. Sawa.
Sasa.
Wakadanganya danganya na vihenesi na hao kina Bobo Janja, oh twende da, twende da, mimi naambia mnaenda da kwa nini? Nitakuwa tupige hela kwangu. Wakawa wanaona labda sio na hivyo ndio vishawishi vya kijinga jinga, unajua, na ndio maana wamedrop. Wangekaa wangekuwepo kama mimi mpaka leo, mimi ndo nanishika game. Unajua?
Sasa Vato, wale unajua wewe unajua tayari wale unajua ni kama wadogo zako, afu kama mmeshatengeneza undugu fulani. Kitendo hadi cha wewe kuwasimamia tayari kuna life fulani ambayo Mungu alishawapitisha, kuna sign tayari ameitengeneza.
Amnaga
Yaani hizo no matter what, lakini hizo ni tofauti za vijana tu kwenye maisha ya mpito. Wewe tafuta fanya wewe uwazi
wewe ngoja nikuulize. Wewe mtu wewe unaweza ukamletea mtu aliyekusaidia, unaweza ukamletea polisi kwake? Mtu aliyekulisha chakula akakuweka kwako zaidi ya miaka, unaweza ukamletea polisi amshike?
Sasa.